Kweli kuna kadogo. Bwana asifiwe.
Amen.
The way anakaeleza, yani hakafai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kukuambia mpendwa, kwa macho ya watu unaweza kuwa haufai, kwa familia yenu unaweza kuwa haufai, kwa mahali unafanya kazi unaweza kuwa haufai, lakini wakati wa Mungu ukifika, hataangalia ni wakina nani wanakutambua, hataangalia ni majina gani umepewa, ataangalia moyo wako.
Yes. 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 Yeah.
Sasa shughulikia moyo wako.
Yes.
Jenga moyo wako kwa neno la Bwana.
Yo.
Jenga moyo wako kwa matumaini kwa Bwana, ili wakati unapofika unakubalika.
Yes. Amen.
Wakasema ni kadogo sana, na kako huko kanakaa na kondoo, kanachunga kondoo. Samueli akasema kalete, maana Mungu haangalii nje.
Yes.
Mungu haangalii kazi gani unafanya, maana wale wakubwa walikuwa wanajeshi wenye wanaweza simama na wapigane, lakini hata kadogo kalikuwa kanachunga kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Wale wakubwa walikuwa wanaongoza jeshi, kale kadogo kanaongoza kondoo msituni.
Yes.
Akasema haijalishi anaongoza wakina nani, haijalishi amesimamia kampuni gani, chenye kinajalisha ni moyo wenye uko ndani yake, moyo ambayo unatetemeka ukisikia masuala ya Mungu, moyo ambayo unamngojea Bwana kwa hofu, moyo ambao ni wa upendo, moyo ambao ni wa kutii,
Yes. Yo. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
ndio chenye Mungu anaangalia.
Amen.
Wakaleta jamaa, jamaa akachaguliwa na Mungu kwa sababu ya moyo. So moyo wako, sema moyo wako inaweza kusababishia ukataliwe, inaweza sababisha ukubalike. So jiangalie. Unajua, wacha nikwambie, maumbile ya moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu umetengenezwa kama nyumba kubeba. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu umetengenezwa kama nyumba kubeba, na wakati Mungu akaumba Adamu, na alipoumba Adamu alikuwa kiumbe chenye sio hai, kiko empty. Mungu akapuliza roho wake ndani ya Adamu ambayo ni roho wa uhai. Bwana asifiwe. Roho alipopulisiwa kwa Adamu, Adamu akaanza kuishi kwa mapenzi ya ule roho. Bwana asifiwe. Akaanza kuzungumza na Mungu, akaanza kuchukua mwelekeo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Shetani alipotokea, roho wa Bwana akaondoka, Adamu akapokea roho wa uasi ambaye ulileta mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa Yesu akasema, shetani anapokutoka mtu huenda na kusunguka sunguka, asipopata mahali pa kuingia anarudi. Bwana asifiwe. Umasikini unapokuacha huenda kusunguka sunguka, usipopata mahali pa kuingia unarudi. Ukipata nafsi yako haijakuwa haijajazwa, anaenda kuleta reinforcement na anaingia. Bwana asifiwe. That is why nikawaambia mambo yenye inafanyika by miracle ni hatari. Maana wakati pepo tunatoa mtu mwenye hajakubali Kristo pepo, watu wote wenye wanatoka mapepo sio eti wanaokoka. Kuna wale mapepo inatoka na hawaokoki. Kama mitume walitemea ule jamaa mwenye alikuwa na roho ya uuguzi. Bwana asifiwe.
Yes.
Hakuombewa wokovu, bali lile pepo lenye lilikuwa linawafuata likitabiri na kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, ndio pepo aligeuka na akakemea, na pepo likatoka. Wenye mtu akasikia ubaya, maana alikuwa anatengeneza faida, lakini mtu hakuokoka. So lile pepo likienda lizunguke, linarudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu mpo? So msifukuze mapepo kwa watu wenye hawako tayari kuokoka. Inaweza kuwa hatari kushinda vile wamekuwa. Amen. Kwa sababu unapofukuza inaenda, na ule mtu asipompokea Yesu sitarudi, na sikirudi sitarudi saba, na mtu atakuwa mbaya kuliko vile ako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ile roho inakaa ndani ya moyo.